Ukipiga hesabu ya mchezaji mmoja mmoja, kwanza usizungumzie habari ya kiufundi ya walimu na mbinu zao, tuna wachezaji bora sana sana sana. Nimekaa pale Kaitaba nikawa nawaangalia wachezaji wawili, sio kwamba wengine nilikuwa siwaangalia, lakini sema hebu leo ni focus na wachezaji wawili, na baadaye Azam wakanisaidia hawa wakairejea ile mechi. Nilikuwa namwangalia Yannick Bangala na mwamba wa Kiganda Aucho. Yule Yannick Bangala ile compose yake, kumbuka juzi alicheza central defender, mechi iliyopita Charity Shield alicheza holding. Ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile utulivu ule kwa mechi hizi tu bila kwenda mbali na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe, ni kitu nasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona a akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada ya mpira kamba shekhe pale ya box ile. Yani huyu ni pass master kutoka kwa kocha mkuu baadaye anakuwa kocha msaidizi. Haijawahi kutokea hiyo. Ha? Mimi najua kwamba yeye alikuwa amepiga simu anataka kuwa agent wa Kaze. Kaze alituambia, Kaze akamwambia huwezi kuwa agent wangu. Lakini nataka kumwambia Mario Zagallo 1970 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil, ile the Giants of Brazil. Lakini 1994 World Cup ya Marekani alikuwa kocha msaidizi wa Carlos Alberto Parreira. Yaani 1970 ni kocha mkuu, 1994 ni kocha msaidizi. Na baadaye 1988 akarudi kama chief coach. Achana na Mario Zagallo, labda kwa sababu ya mambo makubwa kwake hawezi kujua. Zagallo ni mkubwa na lazima uwe na akili kubwa ya kimpira. Charles Boniface Mkwasa shakuwa kocha mkuu hapa Masa Yanga, na kishapata kuwa msaidizi. Hamjui nyie? Akili watu mnakaa mnazungumza vitu tu, hata hamna statistics, hamna data, mnakaa na nyie mmekaa tu mna koti hivyo vitu, sio? Hamjui kama Mkwasa alikuwa kocha mkuu Yanga? Hamjui kama Mkwasa kishakuwa kocha msaidizi Yanga baada ya kutoka kwa kocha mkuu? Guys,
Na akawa katibu pia.
You have no research. Huna data, funga mdomo wako. Usizungumze tu. Alafu unaizungumzia Yanga ambayo tuko sisi. Niko mimi nimekaa na ndugu yangu Abumbuli. Takwimu zimelala. Guys, tujiadhari na watu ambao wana nia ovu, lakini nataka kuambia wana Yanga, sisi tunakwenda kushinda ubingwa huu inshallah, no doubt, no doubt. Nikiangalia mipango ya kikosi chetu, walimu, uongozi, wadhamini wetu SportPesa, hususan Mwamba GSM, tumepanga kushinda ubingwa huu. Hatuangalii matokeo ya wenzetu wala hayatushughulishi matokeo ya wapinzani wetu, hayatushughulishi kwa sababu sisi ili ushinde ubingwa ni lazima uwafunge competent wako wale wa karibu. Jana kuna kijana mmoja akaniuliza, yani mmefluke airport, natoka Bukoba, anambia mmefluke, mmetufunga, mnajiona mshakuwa miamba. Yanga timu iliyoifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Yaani sisi Yanga Timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yote ni Simba. Timu tulioifunga goli nyingi kuliko timu yote ni Simba. Unawezaje kusema timu hiyo tumefluke? Yaani Yanga imeifunga Simba zaidi ya mara 100, hapo unawezaje kusema tumefluke? Tumewafunga magoli yanafika milioni 8, unasema tumefluke. Akili matope hiyo. Watu wameoza jamani, akili mpaka unakosa kufikiri. Yaani sisi kuifunga timu ile hiyo tumefluke. Nitafutie wewe timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi zaidi ya wale. Nitafutie. Host, Red Star, Abajalo, Njunge Njunge. Haipo, ni wale tu ndio watu wafunga mara nyingi zaidi. Sasa utasemaje hao kuwafunga tumefluke? Nyinyi si mnajua statistics hizi, si mnazo na hizi, hawezi pia nayo tajie mie. Si mnazo hizi idadi ya watu tulizowafunga na magoli. Kwa hiyo niwaambie, sio tu tumepanga kushinda ubingwa, lakini kuwafunga wapinzani wetu wa karibu katika kugombea ubingwa ni ishara ya kwenda kushinda taji hili. Juzi nilikuwa nimekaa nimeirudia ile mechi na Makolo. Nimemwangalia yule Feitoto. Akasema hivi, si Tanzania tumerogwa au? Hivi nyinyi si mnaangalia ligi ya Uingereza ni? Au hamwangalii? Nyinyi hamwangalii ligi za Ulaya kule? Hivi kweli kweli mnaamini Feitoto ile timu kwa mfano kama Leicester, wavunja kuni wale sijui Middlesbrough zile hachezi zile? Kweli? Kweli? Lazima sasa kama taifa tuanze kufikiria mbali sana. Juzi nilikuwa naangalia Villarreal na Manchester. Wale Villarreal nzima hawana midfield kama Feitoto. Hawana. Sisi tumerogwa nani? Sio mnaguna guna, unaguna nini? Unaguna kwenye press yangu mimi? He? Umerogwa? Zuzu. Unaguna kwani nangopa mimi? Feitoto ni balaa. Lakini hatutaki kukubali kwa sababu anacheza Tanzania. Mbwana alipokuwa akicheza hapa Mbagala Market, ungeambiwa huyu baada ya miaka 5 6 anakwenda kuwa top star wa Mazembe kwenye local league ya Afrika, au baada ya miaka kadhaa anakwenda kucheza Aston Villa, ungebisha. Take my word. Mimi najua mpira, mimi unajua sizungumzi mpira kama nauzungumza tu kama vile umetoka kwenye kina, naujua. Fei na wachezaji wengi wa Tanzania wanayo quality fulani ya kucheza Europe. Ni kukosa tu misingi na ile utayari. Unajua kucheza nayo Ulaya inahitaji uwe na roho mbaya kidogo, ujasiri, uvumilivu. Lakini juzi nilikuwa naangalia Villarreal, nimeangalia dakika 90. Wanagongana tu midfield wote wanavunja kuni. Kwa, Fei avunje kuni. Kandaka tingisha kawe. Waulizi wale makolo walirudi nyuma, kuna wakati wakanampisha mwanamume anatembea namna hiyo. Haya niwaombe wanayanga wenzangu, hizi nimeweka chombeza tu, twendeni kesho tukashangilie. 17 18 mimi nilikuwa moto kweli kweli kule ukoloni, lakini hawa waliongoza. Waliongoza kwa sababu hawa wana watu. Sisi kule tulikuwa na maneno akiongoza na mimi mwenyewe, lakini nyinyi always Yanga wana watu. Imagine timu hii haijashinda ubingwa guys, miaka 4, inawezaje kuongoza kwa mapato? Inawezaje kuongoza kwa idadi ya washabiki kama sio wana watu hao? Kwa hiyo mimi naomba Yanga, mimi nimerudi nyumbani, msije tena mkaniangusha, kwa sababu kuna watu wamekaa na white wanasubiri jambo liteleze tu la Yanga ni vamiemie. Yaani hapa kuna watu wamekaa na white wala hawataki. Yaani sasa hivi wanaangalia Yanga kufanya vibaya, wanachoangalia Haji. Sasa nyie wana Yanga ndo wakunivika mie, wakunifunika mie. Twendeni uwanjani, tuna points 3. Kaja Kolo kelele, pa, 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 pa. Tunataka nini tena? Tunataka nini zaidi ya kwenda uwanjani? Twendeni. Na baada ya kesho, kesho ndo mechi ya kwanza ya Dar es Salaam ya ligi. Alafu iko saa nzuri, saa 1.
Naombeni wana Yanga, support yenu ile inaleta amsha. Na mimi siku hizi nimekusudia mechi za Yanga Dar es Salaam sikai VIP kule, naenda baadaye dakika 10 na vizia kuna sambusa za bure. Naenda kule sambusa za bure, lakini mimi nakaa na washabiki pale VIP B pale. Ndio eneo langu ninalokaa na washabiki wa Yanga, tunashangilia, tunaanikiza. Mechi na Simba na Yanga nilikaa pale, na kesho nitakaa pale.